Hapana, iko hivyo, lazima akumbuke. Anawambia Mungu akikupa usisahau kufanya nini? Kumshukuru. Tumsifu Yesu Kristo. Iko hivi. Hiki ambacho tunakiazimisha hapa. Hapa niwaambie kile alichokuwa anakitamani baba yake, kama nilivyosema, Mungu alichokuwa anakitamani baba Kamugisha hapa, kama Daudi, Mungu amempatia. Naomba tumshukuru Mungu ndugu zangu katika Kristo. Leo baba yetu hapa anakumbuka hatua alizopita, jinsi Mungu alivyompigania, sala zake na sadaka zake. Anamwambia Mungu nini? Asante. Anamwambia Mungu nini? Anamwambia Mungu asante. Kama Daudi. Naomba niwaambie, kama Daudi leo baba Kamugisha anamtukuza Mungu, tusiye tukasahau na sisi Mungu anapotujalia kumtukuza nani? Mungu. Somo la pili, na hili naomba tuelewe vizuri, ndio maana nilianza. Linatoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo, ile sura ya kwanza aya ya 3 mpaka ya 11. Hizi ni moja za nyaraka za mwisho sana za Mtume Paulo akiwa katika kifungo chake. Anakumbuka kuna kijana wake mmoja ambaye alimuimarisha na alimwekea mikono kwa imani, anaitwa Timotheo. Anamwandikia huu waraka. Kwanza Paulo anamshukuru Mungu aliyemwabudu tangu zamani za wazee wake. Manake hata yeye alilelewa katika misingi ya dini. Wengi wanafahamu historia ya Paulo alivyokuwa jasiri katika dini. Paulo anakumbuka, anamkumbusha na anakumbuka imani ya kijana wake Timotheo. Lakini imani hii ya kijana huyu Timotheo haikuanzia kwa Timotheo tu, bali ilianzia kwa wazazi wake. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba niwaambie, anamkumbusha, kumbuka imani hiyo ilianzia kwa bibi yake Lois na mama yake Eunike. Naomba niwaambie, tunapofanya sherehe hii ya leo, tunapofanya jubilei hii, familia ni kanisa, kanisa dogo. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka niwaambie kitu fulani ambacho inawezekana wengine hawakijui, na leo hii mtakijua sasa. Huyu tunayemsherehekea leo ni Timotheo. Ni nani? Tunayemsherehekea nani leo? Nitawaambia kwa nini nasema hivi. Imani aliyo nayo, ujasiri alio nao, roho hii ya ujasiri alio nayo haikuanzia kwake, bali ilianzia kwa wazazi. Nitawaambia ndugu zangu, baba yake wengi inawezekana wasimfahamu hapa, anaitwa Ferdinand Mwikira Shughuli. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu mzee alishirikiana na mwanzilishi wa mavuno jimboni katika jimbo la Bukoba, na alitembea usiku na mchana parokia zote kulitegemeza jimbo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumshukuru Mungu ndugu zangu kwa ajili yake.
Mheshimiwa Padre Faustine Kamugisha, mwanashangwera wetu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Doto Biteko, Mkuu wa Wilaya, Mhashamu Baba Askofu Desiderius Rwoma, askofu mstaafu wa jimbo la Bukoba, Mheshimiwa Vika General, Mheshimiwa Monsignor David Mbiligi, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa watawa, viongozi wote wa vyama na serikali yetu, wazazi wa Padre Faustine Kamugisha, watoto wa Utoto Mtakatifu, waamini wote na wote mlio hapa, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kama tunavyojua, tumefika hapa kumshangilia Padre Faustine Kamugisha kwa miaka 25 ya upadre. Hongera baba kwa kufikisha miaka hiyo katika utume wako wa kanisa katika jimbo Katoliki la Bukoba.
Mimi Padre Faustine Kamugisha nimemfahamu tangia mwaka 85, nimekuta kidato cha tatu, nilikuwa naingia kidato cha tatu, ndaliingia seminari ya Rubya. Wakati wote Padre Faustine Kamugisha kwa kuwa amekuwa mdogo wangu na tumesoma karibu sehemu nyingi pamoja, labda Ntungamo ndo hatukosoma pamoja, lakini Segerea tulikuwa pamoja. Ninamfahamu Padre Faustine Kamugisha kama mtu mwenye bidii alikuwa mwenye bidii katika masomo, na hilo alikuachia hapo, ameendelea nalo hata alipokuwa padre. Amejitahidi kufanya utume wake vizuri, na amejitahidi hata alipokuwa parokiani kuwa akijiendeleza kwa kujisomea vitu mbalimbali. Ndio maana huyu mhubiri wetu amesema kwamba anapo kuwa anasali ibada ya misa takatifu hakuna mtu anayelala, ni kwa sababu ya juhudi zake hizo. Tunakushukuru Padre hizo, na zaidi nipende kukushukuru kwa kuwa tayari kushirikisha vipaji vyako. Soma katika historia na wale waliosoma katika filosofi kwamba kule Roma kulikuwepo mtu alikuwa anaitwa Cicero, ambaye alikuwa ana kwenda kwenye square, sijui huku tunaweza tukazitaje, kwenye viwanja, anazungumza na watu na anawafundisha namna ya kuongea na namna ya kujenga hoja. Ili Padre Faustini yeye alifanyi katika kwenda kwenye viwanja, lakini analifanya kwa njia za kisasa kwa kupitia mitandao ya kijamii, hata kwenda kuhubiri, anahubiri akiwaadilisha watu na akiwafunza watu mbalimbali namna ya kuishi. Tunakushukuru sana kwa utume huu ambao umeufanya kwa muda mrefu kama walivyosema, na ndiyo maana utume huu umekufanya uwe marafiki wengi na ujulikane katika nchi yetu, sio katika nchi hii tu, hata na nchi za nje. Tunakushukuru na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hiyo ambayo amekupatia. Na leo tunakupongeza kwamba uendelee hivyo, usirudi nyuma, ujue kwamba utume huu umeufanya kwa miaka 25, sio kwamba unaishia hapa, bali utume huo unaendelea. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kumpongeza na tumkumbuke katika sala ili aweze kudumu katika utume huu ambao amekuwa akiufanya. Kama tunavyoona wapendwa, taifa la Mungu mlio hapa, tunao wageni. Mgeni wa heshima kubwa katika taifa letu. Hii kuja hapa mimi naliona kwamba ni kuendeleza tunu zile ambazo mababa zetu walioanzisha na akina mama walioanzisha taifa letu walizotuachia wenyewe, wakichukua msingi au mafundisho ya Mtakatifu Thomas wa Aquino, walisema Tanzania ni secular state. Secular state maana yake ni kwamba ni taifa ambalo halina dini, lakini watu wake wana nini? Wana dini. Ndivyo wale walioanzisha taifa hili walivyotufundisha na kutuelekeza. Na wale waliobahatika kusoma wale walioanzisha taifa hili kwa namna ya pekee marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Alipokuwa katika nchi za nje huko alisema hatuko magharibi wala hatuko mashariki. Alikuwa akimwambia wakati ule Jimmy Carter mwaka 78, na wakati ule alikuwepo Honecker katika nchi ya Ujerumani ya mashariki wakati. Sasa imeisha fanya nini? Imeisha futika. Maana hatuko magharibi wala hatuko mashariki. Kwa hiyo viongozi wetu wa dini tunawashukuru kwa kuendelea kwamba amko magharibi au amko mashariki. Na hili sio kwamba nazungumza kwamba katika nchi za nje, hapa katika miongoni mwetu amko mashariki, amko magharibi, mmesimama wapi? Katikati. Yaani kwamba hakuna dhehebu moja au dini moja ambayo ina nani. Hiyo ni tunu ambayo mnayo. Tunaomba Mheshimiwa Rais Mama Samia, na hiyo ndio tungemuomba na nyie viongozi wetu muiendeleze ili tuweze kuendelea kuwa na mshikamano. Watu wana dini lakini taifa halina nini? Halina dini. Tukiporomoka au tukilegalega kwa hilo, nchi tutakuwa tumefanya nini? Tutakuwa tumeiporomosha. Na kwa kuwa hatuna dini, labda watu wana dini, na ndio maana nina imani kwamba mko hapa kwa sababu mnataka kuendeleza mahusiano mazuri kati ya viongozi wa dini na viongozi wa serikali. Asante sana kwa kufika na naomba tuwapigie makofi. Ninaendelea kushukuru wote mliofika na yote ambayo mnayafanya kumpongeza padre wetu. Asanteni sana, na naomba kila mtu aliyechangia kufanikisha sherehe hii, Mwenyezi Mungu amkirimie mara 100. Mwisho, nina kitu kimoja ninachowaomba. Siku moja tuendelee kuomba. Sisi tulivyokaa hapa na wengine walio mbali na wengine walio wapi, siku moja tukutane huko mbinguni kama tulivyokaa hapa, tumtukuze Mwenyezi Mungu. Asanteni sana.
Asante sana Baba Askofu. Namkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu kwa utambulisho, na baada ya hapo utamkaribisha Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Doto Biteko, Katibu wa Mkoa wa Kagera kaka yangu Stephen Ndaki, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Bukoba Erasto Sima, Mhashamu Baba Askofu wa Jimbo Kuu la Bukoba Mwijage, Baba Askofu mstaafu wa Jimbo Kuu la Bukoba baba yetu kipenzi Thaddeus Dedit Roma, maaskofu wote mliopo, mapadri wote mliopo, wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa, mbunge wetu wa Bukoba mjini, mtoto wangu Steven Byabato, wanakwaya wetu, watoto wetu na wananchi wote mliohudhuria katika hafla hii. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bila kuwasahau masista wetu. Mheshimiwa Naibu Mkuu, pamoja nami katika msafara na katibu tawala wa mkoa wa Kagera ndugu Steven Mashauri Ndaki, lakini yuko pia mkuu wa wilaya ya Bukoba Mr. Erasto Sima. Tumeambatana pia na wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa wa Kagera na wilaya ya Bukoba, wote kwa pamoja tusimame. Lakini pia tunaye katibu tawala wa wilaya hii ya Bukoba Yeye ni mgeni, naomba nimtambulishe mumuone. Binti yetu ndio amekuja tu Kagera, ni uteuzi mpya. Lakini pia tunaye mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Bukoba, na tumepata bahati ya kutembelewa na mbunge wa Mheshimiwa Stephen Byabato, mbunge wa Bukoba mjini. Nitumie fursa hii kutoa salamu nyingi za upendo, pongezi na shukrani kutoka kwa Mheshimiwa Rweikiza. Nimezungumza naye asubuhi ya leo kabla ya kuja huku. Yuko nje ya mkoa wa Kagera, lakini anawasalimu sana na anakupongeza sana Baba Padri. Hongera sana. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu, awali ya yote napenda nianze kwa kutoa shukrani nyingi kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia uhai na afya njema tukaweza kukutana hapa tukiwa salama. Lakini pia nitumie fursa hii kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Kagera, wananchi wa jimbo hili la Bukoba na waumini wote wa Kanisa Katoliki kukushukuru kwa dhati kabisa kwa kukubali mwaliko wetu. Hakika sote tumefurahi sana kwa ujio wako. Leo hii Tanzania yote itapata taarifa kwamba mheshimiwa wetu uko nasi hapa Bukoba. Ni furaha, ni faraja na fahari kubwa kwetu. Na Wanakagera wote tunatambua kwamba ukija hapa umekuja kwa mwaliko wa padri, lakini unafanya mengi. Tangu jana umekuwa ukisikiliza tulichokifanya, tulipokwama na kutukwamua kama serikali. Na hiyo ndiyo kazi kubwa ya viongozi ambayo tunasema mnasafiri na mafaili, zege halilali. Tunakushukuru sana. Nitumie fursa hii kwa niaba ya Wanakagera kukushukuru sana. Safari yako iliyopita ulitukuta tumekwama kupata fedha fulani fulani zikiwemo za stendi ya Bukoba mjini. Ukasema ngoja niwaambie sasa hivi. Ukapiga simu na mimi nikiwa pale pale. Naomba nikwambie fedha zile zimeingia na ziko kwenye akaunti hapa Bukoba mjini. Kwa niaba ya Wanakagera wote tunakushukuru sana. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Mheshimiwa Baba Askofu, napenda nitumie pia fursa hii kutoa pongezi nyingi sana kwa Padri Faustine Kamugisha. Tumesikiliza CV yako, umefanya mengi sana. Mungu akubariki sana na azidi kukutunza. Ingekuwa kwa Kiswahili chetu cha mtaani tungesema padri umeupiga mwingi sana mpaka umemwagika. Nilikuwa sijui mengi uliofanya wala kwingi umepita. Hakika tuna kila sababu ya kujivunia wewe na kukuombea sana, Mungu akutunze. Na padri aliyezungumza leo, aliendesha ibada, amenifurahisha sana. Mengi aliyoyasema utafikiri alikuwa anatusemea sisi viongozi wote wa kisiasa. Wanahangaika kweli kutuzimishia taa. Lakini nikuhakikishie, sisi tutaendelea kuitunza, kuing'arisha taa ya Baba Padri Kamugisha, tutaitunza sana. Lakini sio tu ya Padri Kamugisha, ya mapadri wote walioko hapa wakiwa wangu wapi. Tuendesheni vizuri kanisa letu Katoliki, na sisi tutaitunza sana nuru yenu na tutawasifu mkiwa hapa hapa hata mjastaafu. Lakini tunaendelea kumwenzi Baba Askofu Roma. Mimi ni baba yangu pili, nikipata muda huwa nakwenda kushinda naye na ananipa maarifa mengi na hekima nyingi sana. Tuliopo wasiopo hapa tutamuenzi sana Baba Askofu Mwijage. Tunakupenda sana Baba Askofu Mwijage, na unatufundisha mengi, lakini pia unatufundisha msimamo usio yumba yumba. Mungu akutunze sana. Mwisho kabisa, Niombe nimalizie kwa kutoa shukrani za dhati kabisa kwa Kanisa Katoliki Tanzania. Mnatupa huduma ya kiroho, lakini pia mnafanya shughuli nyingi za kijamii. Tunatambua na kuthamini mchango wenu katika sekta ya elimu. Shule nzuri sana za Katoliki zinafanya vizuri sana katika ufaulu, lakini hata hospitali za kanisa zinafanya vizuri sana. Mfano mmojawapo ni hospitali yetu ya Kagondo ambako watu wanakimbia mjini wanakwenda Kagondo. Na hii imenitia shime na mimi kuboresha sana hospitali yetu ya General ili watu wasinikimbie na kwenda Kagondo. Lakini nawapongeza sana. Na mwisho ni kuombe Baba Askofu Mwijage na wasaidizi wako wote tuendelee kuweka mkoa wetu na taifa letu kwa ujumla mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu tusaidie. Asante. Naomba sasa nikukaribishe Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu uzungumze na Wanakagera.
Tukae. Mhashamu Baba Askofu Jovitus Francis Mwijage, askofu wa Jimbo Katoliki Bukoba, Mhashamu Baba Askofu Deusdedith Rwoma, askofu mstaafu wa Jimbo Katoliki la Bukoba, Mheshimiwa Fatuma Mwassa, mkuu wa mkoa wa Kagera, na kwa namna ya pekee naomba kutambua uwepo wa Padri Dr. Faustine Kamugisha ambaye ndio mshangwela wetu, Mheshimiwa Stephen Jimbo la Bukoba mjini pamoja na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Kagera, waheshimiwa mapadri wote mliokuja hapa, watawa, wazazi, Baba Faustine Kamugisha, ndugu jamaa na marafiki, viongozi wa CCM wa wilaya, katibu wetu wa wilaya, mkuu wa wilaya, wote mabibi na mabwana, na kwa kweli bila kuwasahau waandishi wa habari, tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu, naomba nichukue nafasi hii nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetukutanisha hapa leo, na mimi naomba nikiri hapa ni mara yangu ya kwanza kufika hapa, na aliyetufanya tufike hapa ni mshangwela wetu Dr. Faustine Kamugisha, padri. Kule Usukumani hawaiti padri, wanaita padri. Namshukuru sana Mungu aliyetusafirisha salama tumefika hapa. Lakini jambo la maana sana ambalo nilitaka nilisema hapa mwanzo, kuna mgeni rasmi. Naomba niseme hapa, mimi sio mgeni rasmi. Mimi ni mwalikwa kama mlivyoalikwa wengine. Lakini tu kwa sababu sasa na kakofia kofia kengine napata upendeleo wa kuja hapa kusema kidogo. Lakini upendeleo huo haunipi nafasi ya kuwa mgeni rasmi kwenye tukio. Mgeni rasmi hapa ni mmoja na hawawezi kuwa wawili. Ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, mtoto wa mzee Shughuli. Na kwa sababu hiyo namshukuru Mungu sana sana kwa kunifikisha hapa na kupata nafasi hii. Jana wakati natoka Dar es Salaam, tulikuwa na ratiba Dodoma, baadaye tukaenda Dar es Salaam. Kulikuwa na ratiba nyingine leo, nikaomba ruhusa kwa Mheshimiwa Rais kwamba ninaomba shughuli ya leo nipate kibali niende Bukoba vijijini kwa ajili ya kushiriki jubilei ya Father Kamugisha. Mheshimiwa Rais akanipa kibali na akanituma salamu nyingi sana kwako wewe Baba Askofu, lakini kwa mshangwela wetu Father Kamugisha.
Naomba upokee salamu nyingi sana za Mheshimiwa Rais. Anakutakia kila la heri, anafurahishwa sana na mambo mengi unayoyafanya kwenye parokia yako, lakini na kwenye nchi yetu. Na kwa sababu hiyo, jamani, tukiri kuwa mimi binafsi pamoja na ninyi wote mliokuja, mmekuja hapa kwa mwaliko, na wako wachache ambao hawakualikwa, walivyoona kuna shughuli wapo hapa. Naomba mridhike, na ameniambia Father kuwa hata wale ambao hamna mwaliko mchukulie mmeshaalikwa tayari. Kwa hiyo msijione wanyonge, maana kuna mmoja wakati nimefika Bukoba mjini nikamwambia tunakwenda kwa Father Kamugisha, akaniambia mimi sina mwaliko. Nikamwambia watu wa namna yako huko nako wapo, twende utawakuta tu, wakiona shughuli hawapo. Kwa hiyo naamini na yeye atakuwa na furaha kwamba hata hapa wapo, na kwa hiyo achukulie kuwa amealikwa. Sasa tunakutana hapa Mwashamba Baba Askofu kwa sababu kila mmoja wetu anamfahamu pamoja na Father Kamugisha ni nani, ni mfariji, ni mwalimu na kadhalika, na mengi ambayo alisema baba yetu hapa. Mimi nimemfahamu kwa muda sasa, kwa sababu mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Amefanya kazi kwenye chuo. Mimi nimemfahamu si tu mwalimu, lakini mtu msomaji aliye na bidii sana ya kusoma. Alinijengea hiyo tabia, na tukikutana hata kubadilishana ni kitabu gani. Mara ya mwisho tulivyoonana, mimi nikampa kitabu cha Henry Kissinger kimeandikwa Six Principles of Leadership, na yeye akaniangalia akaniambia, na mimi nakupa kitabu kinaitwa Maxwell the Bible Leadership. Akasema shughuli imeanza. Wakati tunajaribu kujadiliana, akaniambia vitabu vyake vyote alivyovisoma. Sehemu kubwa ya vitabu hivyo nimevisoma, na anaandika kitabu kingine ambacho amekimaliza, ambacho sasa ni volume ya pili inayosema hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Na akanipa heshima ya kuandika dibaji ya kitabu hicho. Nimekuja hapa pamoja na wenzangu kukupongeza sana Baba Kamugisha. Kwanza kwa kuitikia wito wa kufanya kazi ya Mungu, tena umeifanyia nyumbani kijijini. Ingine ungeamua kufanyia parokiani kwako, au ukamwomba baba askofu ufanyie jimboni Bukoba mjini. Wewe umeamua kutuleta huku nyumbani. Moja, unapenda kwenu, unawaheshimu wa kwenu. Na kama maandiko yanavyosema, mtoto mwema ni fahari ya baba yake. Wema wako, juhudi yako, kazi yako na heshima uliyojijengea, si kupa heshima wewe, imewapa heshima wazazi wako. Bila shaka mzee Shughuli, hatusingejua neno shughuli amelitoa wapi kama usingekuwa wewe. Au tusingejua kuwa na yeye aliutamani upadri, lakini mambo yakawa magumu akakwama njiani, akaendelea kumwomba Mungu afanye transfer ya matamanio yake kwenda kwa watoto wake. Haya yote yasingetokea kama wewe usingekuwa na bidii na kujituma kwingi. Baba huyu wengi tunakubaliana, si tu mwalimu, ni mtu anayejua kuielekeza jamii mahali gani pa kwenda. Tunaomba tuchukue nafasi hii kukupongeza sana unaposherekea Jubilee hii ya fedha ya miaka 25 ya utumishi wa Mungu. Tunafanya kazi moja kama alivyosema Baba Askofu, tunaunganisha sala zetu, tunazielekeza kwa Mungu. Basi Mungu akupe kibali ufanye Jubilee nyingine ya miaka 50 ukiwa na afya njema, ili tuendelee kuvuna mengi kutoka kwako. Kwa wanaminziro wala ambako baba huyu anafanya kazi, naomba nitoe wito, fanyeni kazi moja ya kumwombea, kumuunga mkono kwa maono yake. Mna kiongozi si mbabaishaji, kiongozi anayejua pa kwenda kabisa, na ninyi mnamjua vizuri. Mimi pale kwenye hija alikuwa ananipigia ananiambia, unajua baba, hapa ni kwenye hija tunapata watu wengi, hatuna maji, hatuna umeme. Mtu anayezungumza maendeleo wakati wote, Father Kamugisha. Naomba mumsaidie Afanye kazi yake vizuri na Mungu amsaidie aweze kuzalisha mapadri wengine waje wachukue nafasi yake atakapokuwa amekuwa mtu mzima. Sasa duniani tunazo sauti mbili. Tuna sauti ya ndani iliyomuita, halafu kuna sauti za nje. Sauti za nje huwa zinatamani kuchukua nguvu ya sauti ya ndani. Na sauti za ndani kwa asili zinavunja moyo. Wakati anajaribu kwenye mahubiri yake alikuwa anasema kijijini ukamleta mjini, halafu akafika akasema huyu namjua sana, hafai, yule ni mshenzi. Anajua kuhubiri kwa mifano. Na kuna mahali akasema unaweza ukajenga nyumba, sauti ya nje ikapita pembeni, nyumba kubwa itamshinda tu. Naomba Wakatoliki wote na sisi wote tulioko hapa, sauti zetu za nje kwa baba huyu ziwe sauti chanya za kumfanya afanye kazi ya Mungu kwa utulivu, kwa amani, tuweze kufaidi yale ambayo Mungu amemuitia. La mwisho ambalo nitaka nizungumze, mgeni rasmi Father Kamugisha, nataka niseme serikali yetu kwa kweli thamini sana dini, watu kwenye shughuli wetu, wakati sisi kwamba mahali popote ambako wako watu na hasa viongozi wa dini, basi tufanye kila linalowezekana, kwanza kuwasikiliza yale wanayoyasema na kuyafanyia kazi wakati wowote, ili tujenge nchi ya watu wanaopendana na kuthaminiana. Hapa amesema vizuri sana Mhashamu Baba Askofu kwamba tunazo dini zetu tofauti mbalimbali. Wako wengine wana dini wanasali siku tofauti. Hili kwetu halijawahi kuwa tatizo, wala dini moja haijawahi kuwa adui wa dini nyingine. Umoja wetu huu tulee, tuutunze, na viongozi wetu wa dini kupitia jubilei hii ya kukumbushana kuwa tuna taifa moja ambalo hatuna mahali pengine pa kwenda, tulilee vizuri zaidi ili liweze kustawi kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Na mwaka huu tutakuwa na uchaguzi wa serikali ya mitaa. Basi uchaguzi huo tuufanye kwa amani. Wakati wa kampeni utakapofika, tuhubiri sera zetu, kila mmoja kwa ustaarabu, bila kumvunjia heshima mwingine wala kumdunisha mwingine. Tufanye hivyo tukijua kuwa wote ni Watanzania, tuna nia moja ya kujenga nchi yetu. Mhashamu Baba Askofu na mshangwela wetu Dr. Father Kamugisha, nimesimama hapa kukutakia kila laheri na kukuombea kwa Mungu. Na mimi nataka nikuhakikishie kuwa pamoja na kwamba wewe ni mwalimu wangu, ni rafiki yangu, nilimwambia Mheshimiwa Rais kwamba lazima niende kwa sababu jubilei hii hatuwezi kuiahirisha, ni siku moja. Nitakuja kwenye shughuli nyingine, lakini itakuwa imepita. Nimepata heshima kubwa sana, umeniheshimisha sana kunialika. Unao marafiki wengi ndani na nje ya nchi, mimi ni nani hata unistahilishe kuja hapa? Ninakushukuru sana. Heshima hii ni deni kubwa kwangu na kuombea mema. Na leo wakati utakapokuwa unashangilia, ujue kuwa unao marafiki wengi nyuma yako, tutaunga mkono na sisi tutajitahidi kuwa sauti chanya kwenye wito wako uweze kufanya kazi yako vizuri. Nimalizie tena kwa kuwashukuru sana wazazi wako, baba Mzee Shughuli na mama. Wamekuwa watu wazima sasa. Nimewapa heshima kubwa wazee, tunawashukuru sana kwa kumlea vizuri toka akiwa mtoto. Mngeamua asiwe padri asingekuwa, lakini kwa kuwa mlikuwa mnatamani afike hatua hii, mmeweka msukumo wenu, mmemsomesha, mmejinyima vingi kwa ajili yake, na ndio maana leo mnakuja hapa mkiwa wenye furaha kwa sababu kijana wenu ana miaka 25 ya utumishi. Tunawapongeza sana na ninyi, na tunawaombea sana kwamba katika uhai wenu basi muendelee kuyaona matunda ya utumishi wa kijana wenu ambaye taifa zima, sio tu hapa Bukoba vijijini, lakini nchi nzima tunamtegemea kwa mafundisho yake. Baada ya kusema hayo, ninakushukuru sana sana na washukuru wote, na Mungu awabariki sana. Father Kamugisha huwa akimalizia kuhubiri, unasikia amepandisha sauti anasema tumsifu Yesu Kristu. Jamani, Ndugu zangu, dada zangu, Karumuna na Kanyanyazi. Kwa sababu nimesimama hapa nilidhani sisi tutoe zawadi kabisa. Sababu kwenye ratiba nimeona Doto Biteko mabano zawadi. Sasa kuna watu nao wamejichanganya wakanifuata. Sasa kama haukujiandaa anza kujiandaa polepole hapa. Hamwezi kuja kwenye shughuli kubwa hivi mkasema tu nendeni na amani mkaitikia amina. Na unajua waumini wa siku hizi, Baba Kamugisha, wanaweza kukaa kanisani mahali ambako wao wanaitikia kwa nguvu, wakiambiwa nendeni na unasikia hata aliyelala tumshuku. Sasa leo lazima tutoe zawadi. Sasa naomba msogee hapa wote wale wa serikali. Baba, sijui usimame hapa, sijui kama jamani, huu ni mshangwela wetu, simsimamishe sana. Timwa kumpigira katebe mkateka akashunta masi. Usichoke sana, leo ni siku yako. Alafu kama basi mkuu wa wilaya na wajumbe wote mliokuja, wewe kama unajijua ni wa serikali ulikuja na mimi njoo.
Wanakwaya, naomba nyimbo. Washa maaskofu wetu pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kumbukumbu. Na baada ya picha hiyo, washa maaskofu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba usitoke sababu.
Hii Mheshimiwa Padre Faustini atatoa neno lake la shukrani fupi, na neno la shukrani siku ya leo limegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, wakati anatoa shukrani fupi muda huu, atatanguliwa na watoto wanao ujumbe wake wa kumshukuru Mungu, na yeye atatoa sehemu ya kwanza ya neno lake na neno lingine atalitoa baadaye. Sasa muda niliyokuwa nao ni nusu saa imeshaisha. Nadhani hapa ni dakika 10. Haya matukio niliyoyasema watoto, asante sana. Naomba waheshimiwa mketi. Karibuni watoto, utoto mtakatifu. Nyinyi nawapa dakika 5 tu, Padre Faustini dakika 2, muda wetu uweze kuwa vizuri. Watoto njoni mwanzie huku, dakika 5 zitangia. Asante kwaya. Asante sana watoto. Nikisema dakika 5 ni dakika 5.
Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu, Mheshimiwa Askofu Desiderius Rwoma, askofu mstaafu wa jimbo la Bukoba, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa sana Padri Samuel Vicar General, wapendwa mapadri, Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa, Waheshimiwa wajumbe wa kamati ya usalama wa mkoa, Mheshimiwa mbunge wa Bukoba mjini Bwana Steven Byabato, wa protokoli zote zimezingatiwa. Siende sana. Nimepewa dakika 3, muda umeenda. Naweza kasema maisha ni asante. Nina mengi ya kushukuru na mengi ya kusahau. Kama nilivyoeleza, wewe ndiwe Mungu wangu nami nitakushukuru. Wewe ndiwe Mungu wangu nami nitakutukuza. Zaburi ya 118 mstari wa 28. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kila tukiwa mjini watoto wadogo tuliingia kwenye basi. Kamuuliza baba, hili basi litaendaje sasa? Akasema tutasukuma. Ilikuwa akili ya utoto basi ananiambia hivyo. Sasa walipoweka nani hivi, akasema sukuma, tukasukuma. Sema mbona linaenda? Akasema tunasukuma. Wakati mwingine anayeendesha ni Mungu mwenyewe, sisi tunasukuma. Namshukuru huyo Mwenyezi Mungu, naomba tumpigie makofi. Hatua na vituo vinapangwa na Mungu. Ninamsheneza shukrani. Lakini naomba kwa namna ya pekee nimshukuru Baba Askofu Jovitus Mwijage, askofu wangu. Baba Askofu Mwijage nikiwa form 1 alikuwa form 3. Nikiwa Segerea Frateli tulikuwa wote na tumeshirikiana katika kazi za uandishi. Tuliandika pamoja kitabu cha Rubya Seminary, tukaandika pamoja kitabu cha miaka 150 ya Ukristo. Tumekuwa tukishirikiana. Nakumbuka miaka ya 80 kuna padri alitangazwa kuwa askofu, yalisikika matangazo. Sasa mwanadarasa akamuuliza, hivi ninavyosikia ni kweli umetangazwa kuwa askofu? Akasema ndiyo mwanangu. Sasa hapo lugha imeisha badilika. Sasa ninaposema tulisoma wote, sasa yeye ni baba yangu, mimi ni na kipindi ambacho nimeongea naye ofisini kwake nimeonja ubaba. Baba, nakushukuru sana sana sana. Papa Benedict alisema askofu sio kiongozi tu, bali pia baba anayekutana na watu wake akishiriki furaha na huzuni zao. Mwisho wa kunukuu. Napenda nimshukuru kwa namna ya pekee Baba Askofu Desiderius Rwoma. Amenifundisha mambo matatu. Huyu ni mwalimu wangu, lakini alinitia mbegu ya uandishi. Alinifundisha somo la Kiingereza. Na wakati palipotokea mashindano ya kuandika insha, alinisimamia. Nikashinda kanda ya Ziwa insha ya kuandika insha za Kiingereza. Yeye ndiye alinisimamia. Tangia hapo sijaacha kuandika. Baba, kushukuru sana sana. Lakini alinifundisha critical thinking, kufikiria critically. Naomba nilikuwa form 2 nikaingia ofisini kwake saa 2. Akaniambia naomba nifungulie dirisha mbwa nimalize. Sasa akasema hii sentensi sikufungua, alikuwa ananifundisha critical thinking. Lakini namshukuru alinihamasisha. Kila mara aliponiandikia ripoti alikuwa anasema is far above average academically. Nilikuwa ananiandikia ripoti. Hii ilinitia moyo, namshukuruni sana sana sana. Naomba niwashukuru maaskofu wengine ambao wakuja. Askofu Methodius Kilaini amenifundisha positive thinking, yani anatafuta dhahabu hata katika takataka, yani kuangalia kitu kizuri katika takataka. Namshukuru sana sana sana. Namshukuru Askofu Vincent Rweyongeza, naona akuja, lakini amenifundisha imani kwa Mungu sana. Kuna wakati alikuwa ananiendesha naenda kutoa mafungo kwa mapadri wa Bukoba.
Ai, nikasema si walinifundisha. Akasema Mungu ameishaandaa njia, we nenda tu. Yani alinifundisha kuchapa kazi na akanifundisha kuheshimu ofisi na kiti. Nikiwa mkuu wa chuo Ajuko Songea, kuna baba Profesa Mbunda alikuwa anabisha hodi, ananitazama, anasema shikamoo padri, akiwa na miaka 84. Nikamwambia profesa, we tusalimiane, tumsifu Yesu Kristo, we shikamoo, una miaka 84. Akasema mimi naisalimu ofisi. Alifundisha kukiheshimu kiti na ofisi. Ningependa kwa namna ya pekee nimshukuru sana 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 Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amempa ruhusa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu aje hapa, na washukuruni sana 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 sana. Napenda nishukuru serikali kwa namna ya pekee kwa uhusiano tulionao. Wakati mwingine tuna vituo vya hija, ni vituo vya kitalii lakini vituo vya kidini. Kuna wakati nilipomuomba Mheshimiwa Dr. Doto Biteko watusaidie kupata umeme na maji, aliitikia haraka. Umeme tunao, maji yameisha wekwa, yanabakiza kitu kidogo. Baba, nakushukuru sana, naishukuru serikali, nashukuru sana kwa kusikiliza. Napenda niwashukuru kwa namna ya pekee hata kitongoji chetu, kijiji chetu huku kimepata umeme. Nashukuruni sana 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 sana. Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, wewe ni pacha na nimeona unapenda mambo ambayo ni pacha, kazi na sara. Nakushukuruni sana. Sara na kazi ni mapacha. Ameamua kuja na kushiriki misa, sio tu hata anasikiliza mahubiri yetu wa Katoliki, unaona ni mtu wa sara. Naomba baba uendelee hivyo. Maendeleo na amani ni mapacha. Papa Paulo wa Sita alisema maendeleo ni jina jipya la amani. Naomba, unaona unapenda maendeleo na unafanya makubwa. Naomba baba uendelee hivyo. Asanteni sana. Ni mimi tukikutana na yeye kama alivyosema, tujadili watu, tunajadili fikra, tunajadili ideas, tunajadili mawazo, tunajadili dreams, tunajadili vision. Nakushukuru sana baba, tunabadilishana vitabu. Nakushukuruni sana. Naomba kwa sherehe hii naomba nikushukuru kwa namna ya pekee. Jubileo yangu hii, mazingira haya yana muhuri wa Mheshimiwa Doto Biteko. Mazingira haya sherehe hii ina muhuri wake, ina jina lake, ina nembo yake. Nakushukuru sana sana sana. Napenda kwa namna ya pekee niseme umfikishie Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia shukrani za salamu na kwa kunipa heshima kubwa ukaja hapa. Ni heshima kubwa. Na heshima inategemea saizi ya mtu ulionayo kichwani. Nishawahi wengine kuambia, kuna mama mmoja nikutana naye pale Ujirani Mwema Bukoba, akaniambia Father Kamugisha, Bwana asifiwe. Nikasema amen. Akasema Father, ulitubariki ulipomega neno KKKT Kijitonyama kwa Dr. Eliona, ulitubariki sana. Sema Father, naomba nikupatie soda. Wakati huo alikuwa amefungua pochi, nimeshamkaribia na macho hayana pazia, nikaona anavyoendelea kufanya. Sasa mkono ukagusa 2000. Akasema ah, hapana, hii sio saizi ya Father Kamugisha. Akatoa 10,000 akasema Father, utakunywa soda. Tangia hapo nikajua noti nyingine sio saizi yangu.
Nilichojiuliza kikubwa ni hiki, kama saizi yangu ni hii, ni ipi saizi ya Mungu? Napenda niwashukuru sana kwa zawadi zenu. Nashukuru sana. Siku moja mwanadarasa aliniambia kwamba atakuwa na kasherehe tukiwa mafrateli, akasema nikija pale mlangoni kwake nisukume kwa mguu nifungue mlango. Sasa kwa nini mambo hayo, viti ni vitu gani hivyo, mbwembwe gani, nifungue kwa mguu? Akasema si mikono itakuwa imebeba zawadi. Sasa nawashukuru kwa zawadi mlipotoa, Mungu awazidishie. Nashukuru wote viongozi wa serikali mliokuja hapa kutoa zawadi, nawashukuruni sana. Nashukuru ujumbe ulioambatana nao. Nashukuru sana mbunge Bwana Steven Byabato, nawashukuru mkuu wa mkoa, nakushukuru sana sana. Tumekuwa nikikuona kwa mbali, leo nimekuona kwa karibu. Asanteni sana kwa neno lako, na napenda kuwashukuru sana sana wote vyombo vya usalama. Tuko tumelindwa vizuri, nawashukuruni sana tangia juzi, nawashukuruni sana. Napenda ni washukuru mapadri. Moyo wa umoja wa mapadri ni undugu. Hawa ni ndugu zangu na washukuru sana. Hapa kuna walimu wangu, naomba walimu wangu wasimame, walionifundisha. Huyo mwalimu wangu alinifundisha hesabu. Namshukuru sana. Namshukuru sana Dr. Stani, alinifundisha philosophy. Na nilipoenda kusoma pastoral theology alifikiri ningeenda kusoma philosophy. Asanteni sana. Baba Askofu ni mwalimu wangu, nashukuru sana sana. Monsinyo ni mwalimu wangu Segerea, lakini ni yeye mmojawapo waliotoa recommendation niende kusoma pastoral theology masters na PhD. Nakushukuru sana kwa recommendation. Nina baba yangu mdogo amepata stroke, yuko hapa, ni padri Father Potentini Mtalemo. Alinifundisha form 1 mpaka form 4. Amepata ka stroke kanamsumbua, ameenda mwaka wa sasa. Naomba tuendelee kumwombea aweze kupata nafuu. Baba yangu mdogo padri amenifundisha yeye. Nawashukuru sana walimu wangu, nawashukuru sana mapadri. Baba Askofu Father Max uko wapi? Baba huyu ni jembe. Huyu nilipopadirishwa ndalikuwa hapa anajenga jukwaa misa ya shukrani. Akaniambia siwezi kukupatia chochote zaidi ya kujitolea. Siku tatu ameshinda hapa, hata leo hajalala. Yaani huo moyo wa kujitolea kwa padri mwenzake, huyu baba ni jembe, baba askofu. Huo moyo sijawahi moyo mkubwa sana. Napenda nimshukuru sana, namalizia, wananiangalia saa. Baba paroko Father Renovatus Mwesiga, baba huyu kijana atalisaidia kanisa sana sana sana. Yuko smart, ni organizer. Nimemkubali. Naomba nimshukuru sana sana paroko msaidizi tunayefanya kazi pamoja, Father Rutajama, kwa mapenzi mema na msaada. Na yeye amehangaika hapa. Ukiona msaidizi anakusaidia, ya. Kwa kweli baba na yeye nimemkubali. Asanteni sana baba. Asante, nakushukuru sana. Nimewataja hao watatu, si kwamba kuna wengine, kuna wengine wengi sana wamenipatia muda. Napenda kuwashukuru sana mapadri. Wamenitia moyo. Asanteni sana, wameonyesha undugu. Na washukuruni sana sana sana. Nitakayeongea akiwa mwisho nitamtaja mhubiri, nikisahau mnikumbushe, nataka kumalizia. Na napenda kwa namna ya pekee niwashukuru masista. Palipo na mtawa kuna furaha, wamenisaidia sana sana. Hata timu ya sister aliyeongoza mapamba amesaidia sana. Napenda nimshukuru timu ya Mwalimu Ivona na Mwalimu Devota ambao wameshughulikia mapambo na mapishi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Naomba nishukuru kamati kuu. Naomba kamati kuu mlipo msimame, mkiongozwa na Bwana James Mavuno. Kamati kuu, naomba mlipo msimame. Naomba tuwapigie makofi. Wamefanya kazi kubwa sana na waendelea kufanya, na kamati nyingine awalali.
Ninaomba kwa namna ya pekee niwashukuru wadau katika uinjilishaji, walei wote. Kuna Wakristo kutoka parokia inakofanya kazi. Naomba waliotoka parokia ya Minziro mlipo msimame. Nyote na watoto mlipotoka Minziro. Baba, au ni Wakristo ninakofanya kazi. Na utoto mtakatifu hao wametoka Minziro. Napenda niwashukuru kwa namna ya pekee masista ambao wamekuwa wakiongoza zoezi la watoto mtakatifu, Sister Trifina na Sister Penina, wa shirika la Bikira Maria Msaada wa Daima. Na washukuruni sana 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 sana. Ukiona vyaelea vyaundwa, naomba niwashukuru wachangiaji. Tulikuwa na mikeka na watu wamechangia. Naomba nishukuru jumuiya ama kikundi kinachoitwa Kitoke cha Dar es Salaam. Hao waliwahi kunikaribisha wana Kitoke, na washukuruni sana sana sana. Naomba diaspora waliotoka Dar es Salaam, naomba msimame. Waliotoka Dar es Salaam naomba msimame. Waliotoka Dar es Salaam, Bwana Julius Caesar na wametoka Dar es Salaam na Father ametoka Dar es Salaam kwa ajili ya hii sherehe. Asanteni sana Dr. Abdoni na mwenzangu, mmeniheshimu sana sana sana. Napenda niwashukuru mapadri ambao wametoka nje kuja kunisaidia. Naomba nimshukuru sana nani Padri Nicodemus Byakatonda. Huyu amechangia ndizi zaidi ya mikungu 120. Asanteni sana, nakushukuru sana sana sana. Naomba nimshukuru na padri mwingine ambaye ametoka majimbo mengine. Padri ametoka Singida. Aliniambia siwezi nikakosa kwenye jubileo yako. Ametoka Singida, baba nakushukuru sana. Na padri mwingine naomba naye asimame, naomba tumshangilie, wote wamekuja kwa ajili ya jubilei hii. Asanteni sana, asanteni sana. Naomba kwa namna ya pekee niwashukuru wanakwaya, wameimba vizuri. Mwashemera ebintu majuta nemiesigire, asante. Napenda nimshukuru baba paroko, alikuwa kila mara anakuja kufundisha kwaya yeye mwenyewe. Baba paroko ni mwana muziki, na kushukuruni sana. Leo saa 9 nilikuwa sijalala, alikuwa ananipigia simu kutafuta njia, nikamsikia na yeye anaingia saa 9 kutoka kwenye eneo la tukio. Baba, nakushukuruni sana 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 sana. Napenda kwa namna ya pekee niwashukuru wote. Sasa kwa sababu mtakuja kushukuru baadaye wakija kuondoka viongozi, muda wa kuondoka unakaribia, lazima wapate chakula. Nazidi kuwashukuru sana sana. Dokta, nakushukuru sana. Kila mara unanitia moyo, na kwa neno la Kiruga unasema methali atakomize tawaikaranga, unaniambia endelea na mahubiri yako ya YouTube. Nakushukuru sana kila mara kunitia moyo. Asanteni sana, Mungu akubariki. Naomba kwa namna ya pekee niwashukuru masista wote na wote waliokuja kutoka Minziro kwa michango yenu, kwa kujitoa kwenu. Wengine nitawataja baadaye. Tunaelewana? Nawashukuruni sana. Naishukuru Kakau kwa kuja, asanteni sana. Nawashukuru waandishi wa habari kwa kuja, asanteni sana. Na mshukuru MC atakayechukua nani asante sana Bitaraka, asanteni sana. Na washukuru wanaochukua shooting kutoka studio ya Matungwa, asanteni sana. Napenda kwa namna ya pekee, si kwamba ni wa mwisho, napenda niwashukuru wazazi. Huyu aliyekuja mnaona wamemshikilia ndiye mama yangu. Alipata ajali miaka 13 iliyopita, aligongwa na gari. Sikuwa na muda wa kushughulika na kesi ama nani, nikashughulika na maisha yake. Nimepambana naye miaka 13. Sasa alipokuwa anasema Father ni Mungu wangu wa dunia, ameenda mbali, lakini alikuwa anasema matunzo na nilivyomhangaikia. Bugando tulikaa mwezi mmoja, Kikuyu Hospital tukakaa miezi 3, tukarudi tena miezi 3. Akapata infection ya mfupa pale Muhimbili miezi 6. Hata mapadri ndugu zangu hamjui mahangaiko haya. Nimekuwa na msalaba mkubwa sana sana sana. Nimehangaika na mama. Sasa mama anaposema matunzo anasema nisingekuwa nikiwa hai. Tumehangaika na mama, lakini Mungu amemsaidia. Mama huyu nilipokuwa natembea kutoka Rutabo, sina nauli, kilomita zaidi ya 80. Mama huyu alikuwa anakanda miguu yangu.
Hata sasa hivi siwezi nikamaliza siku, hata nikisahau maisha yake yote, atanipigia siku mara tatu, simu mara tatu. Ananiambia uko wapi, umefika wapi, usiende, usipite msituni. Wakati naenda kufanya kazi Ifakara, ni siku hiyo sikusinzia, nilikuwa nasaisha mitihani hapa Sauti Bukoba. Ananiambia umefika wapi? Nasema nimefika Kahama. Atia wagenda na kama hapa jui. Kila natia moyo. Asema waru twaro rugendo unafupisha mwendo. Kila siku ya Mungu amekuwa akinitia moyo. Tulipokuwa wadogo sijajua kusoma na kuandika, alikuwa anatusomea Biblia ya Kiaya ili tusisinzie, tumungoje baba. Yeye ni mwalimu wangu wa kwanza wa Biblia. Nakushukuru sana mama, sala zako zimenigangania. Mama ananiombea sana sana sana. Napenda nimshukuru baba. Baba umekuwa mfalme wa yote. Baba ametulea, kama ni kushughulika, amenilea sana. Kuna wakati hata nitoa kiripu mahangaiko ya baba, tunatafuta karo tunashindwa kupata. Kuna siku moja nimemwona amejitwika, tuko tunaenda kuuza maharage sokoni, amejitwika nusu gunia, niko nyuma yake tunatafuta karo na baba. Nikitembea siku moja akasema, hapana, usitembee kwa mguu, nitakuja nikuchukue kwa baiskeli. Yaani baba amenihangaikia sana. Nakushukuru sana sana sana. Huyu baba siku moja nimeshindwa hata kupata nauli, Bishop Romas akasema ngoja leo nitakusaidia, usitembee. Wakati fulani nikiwa Rubya. Baba huyu kama ni kazi nimejifunza kwake. Yeye kama fundi seremala, watu wameshalala saa 6 saa 7 utasikia nyundo inalia za watu. Nimejifunza uchapaji kazi toka kwa baba. Hajanilea kwa deko. Amenilea kwa mkono mgumu wa chuma. Na namshukuru sana. Lakini amefanya kazi kubwa kuitegemeza parukia mbalimbali. Akishirikiana na Father Laurent marehemu, ndio walianzisha shughuli za mavuno ambayo inasaidia sana kujitegemea kichumi kwa parukia zetu. Huyu mapadri ambao mfahamu alifanya kazi kubwa sana. Hii parukia nilipokwenda ya Minziro nilikuta baba alishasafisha njia, alishafundisha watu juu ya mavuno. Baba yangu mimi nikafuata nyuma. Wote wanamfahamu wa Minziro. Pale amekuwa akilisaidia kanisa. Naomba nimshukuru kaka yangu, simama hapo ulipo. Kaka yangu tumekuwa pamoja katika mambo mengi na amekuwa ndugu. Na amekuwa excited hata aliposikia wanavyonisimulia, wanavyoelezea. Asanteni sana kaka. Naomba niwashukuru sana watoto wa kaka yangu wako pale. Niwashukuru sana Abakurwa, niwashukuru sana Barwani ndugu zetu. Naomba niwashukuru watu kutoka Ujombani wakiongozwa na Mr. Projestus Katura ambayo ni mjomba wangu. Namshukuru sana sana Projestus Katura, unaweza ukasimama? Yuko pale nyuma. Kuja mbele hapa, kuja mbele mjomba. Nawashukuru, namalizia, naona muda umeenda. Naomba ya mwisho nimshukuru mhubiri wetu. Naomba huyu ndiye mjomba wangu Projestus Katura. Asanteni sana, unaweza ukaketi. Kwa namna ya pekee bwana Father Jonathan njoo hapa. Sasa success without a successor is equal to zero. Namna yangu ya kuhubiri nilitaka watu fulani waiige. Siwezi nikawalazimisha. Lakini huyu akiwa frateli tulikaa pamoja. Nikamwambia nahubiri hivi, akanisikiliza. Akasema nimependa namna yako ya kuhubiri. Basi tumekuwa nikasema siku yangu huyu ndahubiri. Unajua kuna maprofesa walifundisha marubani kuendesha ndege. Walipoingia kwenye ndege ni abiria wakagundua mwanafunzi wao ndiye rubani. Wawili wakatoka, wakajua huyu atatuangusha kwa sababu hawakumfundisha vizuri. Mmoja akabaki. Wakamuuliza mbona umebaki? Akasema najua hata iondoa ndege. Sasa Sasa huyu namshukuru, ndege ameendesha, ameiondoa, amehubiri vizuri sana sana. Naomba tumpigie makofi. Asanteni sana. Na sasa hivi anakimbia kwenda kutoa mafungo kwa mapadri wa jimbo la Endelea. Asanteni sana, Mungu akubariki. Ni padri wa jimbo la Tanga, lakini ni mzaliwa wa Bukoba. Asanteni sana. Na washukuru nyote nyote. Jambo lingine nitalisema baadaye, hata nitaimba, lakini siwezi nikaimba hapa. Na washukuruni sana, Mungu awabariki, awe nyuma yenu, awe mbele yenu. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa muda huu namwomba Washa Maaskofu Mheshimiwa sana Vicar General muongozane na mgeni wetu kuelekea hiyo nyumba wakati utaratibu mwingine unafuata. Na
vile mimi ni mwandishi wa vitabu, nimeona siku isipite bila kuandika kitabu. Kwa hiyo nimeandika kitabu Hatupangi Kushindwa, Tunashindwa Kupanga. Kimeletwa na ndege, watu mtu akikimbize akilete hapa. Ningeomba Mheshimiwa Dr. Doto Shaka Biteko azindue kitabu hiki, ambaye yeye ndiye ameandika dibaji ya kitabu hiki. Ameandika dibaji nzuri sana sana sana. Aliyetoa ruhusa ya imprimatur ni Askofu Mkuu Nyaisonga wa Jimbo Kuu la Mbeya. Baba alikuwa kwenye. Nashukuru sana sana sana. Na Dr. Biteko kuna nyuma ameandika jina, na Dr. Leonard Bakize mwadhiri katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ameandika. Naomba baba uzindue kitabu hiki. Karibuni sana. Tunamshukuru kwa namna hiyo, kitabu kimezinduliwa na nakala nimempatia kuwa hapa, Frateli atatusaidia. Samahani, bado. Hii ni baba askofu wangu Jovitus Mwijage, asanteni sana. Asante baba askofu ya moyo. Hii ni nakala ya askofu aliye baba askofu, pokea nakala ya Vika General, ingawa ni mkubwa wangu sasa ni mwanafunzi wangu. Asante baba. Nilihubiri kwenye misa yake ya shukrani. Asante baba. Nilitaka ahubiri leo nikasema nimtafute mwanafunzi. Asante sana. Nawashukuruni sana sana kwa kunipa hiyo heshima. Asanteni sana.